Fei Toto. Fei Toto! Oh my word!
Tukuletee historia ya Feisal Salum Feitoto. Karibu sana mtazamaji wa Matukio Online TV. Feisal Salum Feitoto maarufu kama Feitoto, hivyo yani. Amezaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998 huko visiwani Zanzibar. Alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya mtaani kwao inayoitwa Aston Villa, kisha akaenda kwenye timu ya seminari ambayo inaitwa Chris. Alilelewa hapo kisoka. Wengi wanamuona Feisal Feitoto kwa sasa hivi, wengine wakipendezwa na burudani zake kwenye soka, wengine wakipendezwa na jinsi ambavyo anafunga magoli kwa uhodari. Lakini inaelezwa kuwa wazazi wake hawakupenda yeye acheze mpira, walipenda asome zaidi na aachane na soka. Lakini baada ya kusajiliwa na JKU, wazazi wake walistuka sana na kuona kijana wao ni mchezaji bora hadi anasajiliwa na timu kubwa Zanzibar. Hapo ndipo wazazi wake walianza kumpa sapoti kubwa katika safari yake ya soka. Feisal alisajiliwa JKU mwaka 2016, alihudumu hadi 2018 ambapo alikuwa akicheza kama mshambuliaji namba 10. Wakati huo alikuwa kijana mdogo lakini hatari, asiye na huruma na goli wala kipa, kwa mashuti makali mithili ya radi. Julai 12 mwaka 2018, Feisal alitangazwa kusajiliwa na Singida United na akaonekana amesaini mkataba na kupewa jezi, lakini saa chache baadaye alitangazwa kuwa amesajiliwa na Yanga. Jambo hili liliibua mijadala mingi. Mchongo huo ulichezwa na aliyekuwa mfadhili wa Singida United na shabiki wa Yanga Mwigulu Nchemba, ambaye ndiye alimpeleka Yanga na kuahidi kumlipa mshahara na stahiki zake zote. Akiwa Yanga, Feisal alikaa kupewa majukumu ya kiungo namba 6 kisha kiungo namba 8. Feisal aliaminiwa zaidi na aliyekuwa kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera na kocha timu ya taifa Tanzania Emmanuel Amunike. Feisal alicheza nafasi tatu tofauti na kuonesha kiwango bora bila kuchuja hata msimu mmoja, na kila siku akiongezeka ubora tofauti na mwanzo, kiasi cha wachambuzi wa soka na wadau kumtaka sasa akacheze nje ya nchi hata Ulaya kutokana na kiwango chake bora. Sasa anakiwasha katika timu ya Azam FC akitoka Yanga kwa sintofahamu nyingi. Naam, huyo ndo Feisal ambaye mpaka sasa bado machoni kwa watu. Unaweza kumfahamu zaidi Feisal Feitoto Passmaster huyu, na haya ni mambo muhimu kumhusu Feisal Feitoto. Moja ni mwaka wake wa kuzaliwa. Feisal Feitoto aliitwa na kuchezea timu ya taifa ya Tanzania mwaka 2018 kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya maisha yake ya soka. Mwaka nishakutajia hapo juu, bila shaka umeelewa. Mbili, ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini nyingine ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar akiwa na JKU, ubingwa wa Mapinduzi Cup akiwa na Yanga 2020 2021. Akiwa na mafanikio mengine, Feisal Feitoto amewahi kushinda baadhi ya tuzo akiwa na Yanga, ikiwemo tuzo ya mchezaji bora wa SportPesa kwa upande wa klabu ya Yanga African Sports Club 2019 na 20 na kuingia kwenye kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara katika msimu huo. Jina hili la Feitoto alipewa na mtangazaji mmoja wa hapa nchini na mpaka leo sikuwahi kujua alimaanisha nini kumuita hivyo. Fundi huyu wa mpira Tanzania, japo wengine wanamuita Passmaster ama Passmaker. Uwezo wake uwanjani na uchezaji wake umekuwa kivutio na fahari kumtizama akicheza kutokana na chenga zake za maudhi, anavyokaba kwa kutumia akili, pasi zake makini na mashuti makali ambayo amekuwa yakiwatesa magolikipa wengi pindi anapokutana na timu zao. Nashika kalamu hii naandika na sioni wa kunizuia kusema kwamba Feisal Salum Abdallah ni moja ya viungo bora sana kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Nakwambia tena sasa, napindua meza, nashika maiki hii na naongea na wala sioni wa kunizuia nikisema kwamba Feisal Salum Abdallah ni moja ya viungo bora sana kuwahi kutokea hapa Tanzania.
Waziri Junior. Finya vizuri sana. Fei Toto. Fei Toto! Oh my word!